Safi, mtu wa Mungu, niko shocked, niko shocked na nilichokiona leo, niko shocked na habari nilizozipata kwa hii siku ya leo. We utashangaa, hata wewe mwenyewe utashtuka, nakwambia utashtuka. Nipe dakika yako moja, nipe sekunde zako 2, nipe sekunde zako 10 uweze kuona kilichofanya mimi nishtuke na kwa nini nimeshtuka mara tu baada ya kukiona hapa Mavueni, mara tu baada ya kuelezewa kumbe ndivyo ilivyo. Chukua dakika yako moja, tazama. Karibu kutazama. Asante, narudi.
Hapa ndio sehemu penye watendakazi wanaishi, watendakazi wa Pastor Ezekiel hapa wanaishi bure. Kila kitu iko hapa ndani ya hii nyumba. Maji ni bure, wifi wanatumia bure, kila kitu iko hapa ni bure, lakini tena tunaishi bure. Hakuna mtu anayelipa nyumba hapa, na ni nyumba ambapo ikiwa ni nyumba ya kulipia ni kati ya 20,000 na 15,000 kwa mwezi, lakini tunaishi bure bure. Tunaishi bure, tunaishi bure. Hata anayopanguza tu hii varanda pia analipwa, na tunaishi bure.
Which is okay. Which is fine. Sasa basi, mimi nataka tu nikuulize kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo mkunjufu kabisa, bila hasira, bila makasiriko, bila nini. Je, mtajie pasta ambaye ametengeneza kanisa, ametengeneza washirika, ametengeneza miundombinu nyingi, ana masupermarket, ana manini, ana masaluni, ana magari, ana mashule, ana kila kitu ambacho kinasapoti maisha ya binadamu. Alafu amewatengenezea nyumba za kuishi wafanyakazi wake na hawalipishi hata senti moja. Sina ubaya kabisa, sina ubaya kabisa na mchungaji yoyote yule kwenye hii dunia, isipokuwa mambo makubwa kama haya lazima tutuonyeshe ulimwengu. Lazima, whether you like or not, jambo kama hili lazima tutuonyeshe dunia, lazima tuonyeshe ulimwengu uweze kuona, kwa sababu haya ni maajabu, haya ni mambo makubwa kabisa. Alafu hizo nyumba zenyewe ukijaribu kuziangalia, mtu wa Mungu, yani sio bed sitter, ni one bedroom. Kila mfanyakazi ambaye kitu kama one bedroom yake mwenyewe. Yaani ambapo kama unaishi maeneo ya Nairobi, hiyo ni nyumba ya kulipa shilingi 20,000 ama 25 per month. Ama kama unaishi Mombasa labda shilingi ngapi? Shilingi 15,000. Umesikia hata mfanyakazi mwenyewe ambaye huyo jamaa bedheo, huyo jamaa ambaye nilikuwa namuulizia hapo, ama huyo jamaa ambaye nilomwambia nisaidie tu kuchukua hii video, watu wa Mungu wasije kuona kama mimi nawadanganya, ni jamaa ambaye anafanya kazi hapo, anafanya kazi kwa butchery, ni mfanyakazi wa hapo hapo, na yeye mwenyewe anaishi hapo hapo na familia yake hapo hapo. Nataka unieleze kwamba ni tajiri gani wa namna hiyo, ama ni mchungaji gani wa namna hiyo ambaye anaweza akafanyia akakutengenezea nyumba, akakukwanza, kitu cha kwanza amekupa kazi. Hiyo ni kitu number one. Amekupea kazi, anakupa nyota, anakupa mazingira, anakuponya kama una kansa, kama una magonjwa tofauti tofauti, through yeye Mungu anakuponya through yeye kwa kukuombea, alafu anakupa nyumba za kulala, nyumba za kuishi. Hiyo ni kitu haiwezekani, hata ukubali ama ukatae, hiyo ni kitu haiwezekani. Mtu wa Mungu, fanya research yako. Yaani bosi wako akupe nyumba ya kukaa, bosi wako akupe kazi, akupe nyumba ya kukaa, not unless you are more special sana. Labda kama uko special sana na inategemea huyo bosi wako mmefanya naye kazi kwa muda gani, anaweza akakufanyia haya yote. Lakini kwa mazingira ya kawaida, kwa bosi wa kawaida, ni kitu ambacho ni very impossible, ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wa Mungu, huwezi pewa kazi na mtu alafu bado akutengenezee nyumba kwamba wewe ndio utakuwa unaishi hapo. Sasa mimi nimekupa hii kazi yangu, nakulipa mwisho wa mwezi na nyumba ndio hiyo na hulipi rent. Inatakiwa muelewe, watu wa Mungu, ninayowaambia. Inatakiwa tuelewane. Kwanza, sitaki kuwachanganya sana, sitaki kuwatoa kwenye reli. Hapa hoja ni moja, elewa hii hoja. Narudia tena, hoja ni moja. Sitaki kuongea sana, maanake nikiongea sana inaonekana kama nawachanganya. Hoja ni moja hapa. Je, unaweza pewa kazi na mtu, baada ya kukupa kazi anakulipa mshahara, sawa bwana, anakulipa mshahara vizuri, alafu akajenga nyumba zake Kwa ajili ya manufaa yake binafsi, alafu mwisho siku akwambia nyie wafanyakazi wote ambao mnafanya kazi hapa, hizi nyumba ndizo mtakazoishi, hapa ndo mtakapoishi nyinyi, lakini pia vile vile hamlipi rent, bila kulipa rent. Sitaki sana kuongea mambo mengi sana, maanake nitawachanganya. Nataka unipee mtazamo wako, nipe hisia zako, andika hisia zako chini ya comment hapo, mtu wa Mungu. Asante sana kutoka live from Mavueni, Kilifi County kwa Pastor Ezekiel Odero. Ni mimi huyu huyu Bibo Official 6. Endelea kukaa hapo hapo. Kama bado hujakuwa familia wa hii channel, nafasi unayo. Chukua dakika yako moja, ndio ili tu pindi update zinapotokea kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero na Christianity kwa ujumla, uwe wa kwanza, ukuwe umejihakikishia kuwa wa kwanza kuzipata. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you, I bless you na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, nawe pia vile vile niombee kwa Mwenyezi Mungu, maanake pia nina homa, lakini Mwenyezi Mungu na imani ataniponya. Asante sana, I bless you mtu wa Mungu, and shalom and next time. Thank you so much.